Leo nataka niwafundishe namna gani ya kutengeneza chuma ulete na vitu vichache hapa, na hii video ni ya dakika 2, kwa hiyo nitaenda faster kidogo. Kama hujaelewa andika kwenye comment hapo. Kuna vitu ambavyo niliwaambia ni muhimu kwa binadamu wa kawaida kuwa navyo, na hivyo vitu nilisema ni mdalasini na karafuu. Hapa niko na karafuu mkononi, Niko na mdalasini, niko na silver zile coin, niko na mchele. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo. Niko na glass nyeupe hii hapa, na kufundisha katibu kadogo tu kwa kutengeneza ushirikina mdogo kwa ajili ya kuvuta pesa. Hizi pesa uvuti kwenye mifuko ya watu, lakini wewe binafsi unaondoa nuksi, mikosi, laana. Haya, na karafuu, mdalasini na mchele. Nachoanza kufanya, naweka mchele kwenye glasi yangu hii hapa. Huyu brother ukimwangalia hivi anaonekana mstaarabu, kumbe mshirikina. Kitu kinachofuatia kuweka ni mdalasini hii hapa. Kitu ninachoweka kingine naweka na karafuu. Hapo kinachofuatia ni kuweka silver. Sasa unachukua silver zozote za kwenye nchi yako unayoishi. Unaona, mimi sasa hivi niko Uganda, nimeweka hizi silver au coin za Uganda hizi, unaweka ndani ya hivi vitu. Unachukua huu mchanganyo unaweka chini ya kitanda chako ndani ya siku 7. Yaani ndani ya siku 7, 7 days in a week, unaweka chini ya uvungu wa kitanda na unaenda kuzungumza kwa. Kwa hiyo hapa nilikuwa na mchele, nilikuwa na karafuu, nilikuwa na mdalasini, silver pamoja na ni hivyo vitu muhimu. Kwa hiyo hiki unaenda unaweka chini ya uvungu wa kitanda chako ambacho unalalia kila siku ndani ya siku 7. Kabla hujaweka chini ya uvungu wa kitanda, unazungumza maneno ambayo unataka fedha, unataka flow ya fedha iwaje. Ukifanya hiki usikae nyumbani ukisubiri pesa zijae. Fanya hiki, nenda kapambane. Hii karafuu kazi yake ni kwenda kuzuia yale mambo mabaya ambayo yanataka wewe kukukwamisha, yani zile nafsi mbaya. Lakini hii cinnamon ambayo ni mdalasini kazi yake ni kuvuta, kuattract wealth. Lakini hizi silver au hizi coin zinaenda kuconnect na huu mdalasini na kuonyesha ni nini ambacho wewe una magnet. Hii mimi naita money magnet. Kesho nitawafundisha namna gani ya kutengeneza mafuta ya kupaka ambayo yanakufanya uwe na mvuto. Mvuto wa fedha, mvuto wa mapenzi, mvuto wa kukufanya popote unapoenda kwenye kesi ushinde kesi, unapoenda kwenye kitu chochote, unaenda kuongea na mtu biashara, biashara ifanyike. Nitakufundisha namna ya kutengeneza mafuta ambayo hayo mafuta sikwambii ni nini na nini kitahitajika, lakini hakikisha kesho unakuwa na karafuu, unakuwa una silver kama hizi, alafu unakuwa hivi vitu vyote nilivyo navyo hapa. Hakikisha kesho unakuwa navyo, ili ninapokuwa naelekeza kuhusiana na namna ya kutengeneza mafuta kwa ajili ya kukufanya uwe na mvuto na muonekano wa fedha. Umeona mimi huwa siishiwi fedha, na umekuwa ukiniona kila siku naishi maisha ya gharama na hujawahi kuniona nimefuria. Kwa nini? Kwa sababu ninajua vitu vidogo vidogo vya kufanya ambavyo vinanifanya nisifurie. Kwa hiyo hata wewe una nafasi. Nikutakie siku njema. Na kitu kingine ambacho nikukumbushe kwa wale ambao wanataka, kitu cha mwisho ninachoenda kukukumbusha ni kwamba kufikia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2026, pesa ya kujiunga na Nguvu ya Pesa na Jicholatatu itaongezeka. Itakuwa ni 500,000 ya Tanzania, itakuwa ni $200, itakuwa ni 25,000 kwa pesa ya Kenya. Kwa Uganda itakuwa ni 700,000 ya Uganda. Lakini kwa sasa hivi unaweza kujiunga na Nguvu ya Pesa na Jicholatatu kwa kutumia hizi namba. Ya kwanza ni Kenya, ya pili ni Uganda, hizi za chini ni za Tanzania. Unalipia 200,000 ambayo Kenya ni 11,000, ambayo Uganda ni 350,000. Hii unajiunga kwa ajili ya kwenda kupata mafunzo ambayo siwezi kuelezea hapa kiundani, lakini ndani ya Nguvu ya Pesa na Jicholatatu nitakuelezea kiundani. Kuna mafunzo mengi. Haya ni mafunzo ambayo nakuelekeza wewe mtu huko wa kawaida, lakini ndani ya grupu nina mafunzo yale ya ndani ambayo naenda kukufundisha. Unakuwa una uwezo wa kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida na binadamu wa kawaida wa huku nje Hawawezi kuvifanya. Unatakiwa ujue hata mchawi au mshirikina au prophet, mganga, shehe ana elimu ambayo wewe huna. Sasa hizo elimu ambazo waganga au mashehe wakina nani hawana, nataka nikupe wewe ili maisha yako yabadilike. Aidha unaumwa, una magonjwa, aidha una laana, una nuksi. Hizo laana na nuksi unaweza kuzitoa wewe mwenyewe. Nataka nikufundishe kitu ambacho kitakufanya uache kutegemea watu, uache kutegemea prophet, uache kutegemea mganga, uache kutegemea mchungaji, uache kutegemea shehe. Unatakiwa ujitegemee wewe binafsi, Mungu wako na mizimu ya nyumbani kwenu. Upate tu elimu baadhi ya vitu. Namba za kujiunga ni hizo hapo. Unataka jiunge, utaki kojoa kalale, sio lazima. Haya, na nyinyi mlioko live namba hizi hapo. Mnataka jiungeni, hamtaki mkojoe mkalale, sio lazima.